Karibu kwenye simulizi nzuri ya kusisimua ya Utajiri wa Nyoka. Msimuliaji wako ni Jimmy Dadi na mtunzi wako ni Jimmy Dadi. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tukajue ni nini kilitokea ndani ya simulizi hii ya Utajiri wa Nyoka. Bila kupoteza muda, nikukumbushe kama huja subscribe chaneli yetu, bonyeza alama ya kengele kisha subscribe. Usisahau kulike, kushare. Tajiri mkubwa na uheshimike kwa kila kitu, si ndio? Aliuliza mzee yule. Nilishangaa zaidi, kwani sikuweza kumwambia yeyote yule juu ya nilichokuwa nikikiwaza kwenye akili yangu. Mzee yule alijuaje? Ni swali ambalo nilikuwa nikijiuliza moyoni mwangu. Wakati nataka kufungua kinywa changu ili nimuulize alijuaje nilichokuwa nikikiwaza akilini mwangu, aliniambia, ondoa shaka mjukuu wangu, kisha nifate. Du, msikilizaji, kiukweli niliogopa sana kwa sababu sikuwa na wazo wala kutegemea kumwambia yoyote yule juu ya nilichokuwa nikikiwaza. Hivyo nilishangaa mzee yule kuniambia mawazo yangu. Basi nilitii kwa kumfuata mzee huyo, sababu Waswahili wanasema kubali wito, kataa maombi. Nilifanya vile na nikanyanyuka kutoka chini ya mti na kuanza kutembea taratibu kuelekea alipokuwa akielekea yeye. Alifika mlangoni kwake na kugeuka. Alisema neno moja tu ambalo sikuelewa lilikuwa lina maana gani, wambena walile. Hahaha. Kisha karibu mjukuu wangu. Kwa kuwa nilikuwa mgeni eneo lile, sikutaka kuwa mjuaji sana wala kuulizauliza maswali. Niliingia mpaka ndani ya kijumba kile kidogo. Nilipofika aliniambia niketi chini. Nikaketi chini kwa utulivu huku nikisubiri litokee la kutokea. Alichukua chungu na kikombe ambavyo ndani ya vitu hivyo viwili sikujua kuna nini. Alinikabidhi kikombe na kuniambia, kunywa mjukuu wangu. Nilihofia kufanya vile. Alisema kwa mara ya pili huku akionyesha msisitizo, kunywa mjukuu wangu. Nilikunywa. Baada ya kunywa nilihisi kizunguzungu sana. Sikuelewa hali ile ilitokea wapi na ni kitu gani kilitokea kwa muda ule. Msikilizaji, kiukweli sikuwa nafahamu zaidi ya masaa 6. Nilipokuja kushtuka baadaye, nilijikuta nimeketi chini ya ule mti mkubwa huku nikiwa sielewi ni nini kilitokea. Nilinyanyuka ili kuanza safari yangu ya kurudi nyumbani, maana niliona kabisa siku yangu imekwisha haribika, na mbaya zaidi sikuwa na mawazo nilifikafika vipi pale. Nilichokuwa nafikiria kwa muda huo ni kufika haraka nyumbani. Nilitembea sana na mwisho wa siku nilifanikiwa kufika nyumbani. Niliingia ndani kwangu moja kwa moja na kujitupa kitandani, na hapo ndipo kumbukumbu zikarejea kuwa nilikutana na kikongwe akanikaribisha ndani ya nyumba yake, na baada ya hapo sielewi kiliendelea kitu gani. Nikawaza kesho nitarudi kwa yule kikongwe na kumuuliza ni kitu gani kilitokea jana. Siku ilipita na ikawa ni siku nyingine kabisa. Nilifunga safari na kuelekea kwa mzee yule. Nilifika mpaka mbele ya ule mti mkubwa. Nilipofika nilimkuta ameketi, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshafika pale kwa mara ya kwanza, hivyo sikuwa na uoga kabisa. Nilimsalimu naye akaitikia salamu yangu kwa uchangamfu sana. Kisha alisema, nilijua tu utarudi mjukuu wangu, na ninafurahi kuwa imekuwa hivyo. Mzee huyo kiukweli alinichanganya sana na kuniacha na maswali mengi mno yaliyokuwa yakizunguka ndani ya kichwa changu, kwa sababu mpaka nimefika nyumbani sikujua ilikuwa vipi na ni kitu gani kilitokea, na mpaka sasa ni nini kinaendelea, na lengo langu kubwa kuja kwa mzee huyu ni kujua jana kilitokea kitu gani. Bila hofu, ondoa shaka mjukuu wangu. Najua ni maswali mengi sana ambayo unajiuliza ndani ya kichwa chako, ila leo nitakupa ufumbuzi na ufafanuzi juu ya mawazo yanayokusumbua kila siku. Kisha mzee huyo alitabasamu na hapo akanihamisha mawazo yangu kwa mara nyingine. Nikawa na shauku ya kutaka kufahamu ufumbuzi na ufafanuzi wa mawazo yangu. Kiukweli mzee yule alionekana kunijua zaidi ya ninavyojifahamu. Aliniambia niketi kwa muda kidogo kisha atanipa maelekezo ya kufanya. Nilifanya alichoniambia, kisha aliniambia, sasa nahitaji twende Kiringeni. Kwa mara ya kwanza ndio nasikia neno Kiringe. Nikamuuliza, Kiringeni ndio nini babu? Akaniambia, Kiringe ni sehemu ambayo watu wengi hufikia pindi wanapokuwa na matatizo mbalimbali, wanahitaji kujua ufumbuzi au kusaidika kabisa. Aliishia kwa kusema hivyo, kisha aliendelea kusema, hata hivyo na wewe unatakiwa uje Kiringeni sasa kujua ni kipi unachotakiwa kufanya na kufahamu juu ya hatma inayoendelea kwenye maisha yako. Nilimwelewa mzee huyo Bila hata kubisha, nikaelekea kilipo kiringe, kwa maana hata mimi nilikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua ni kipi alichotaka kuniambia mzee huyo kinachonihusu mimi na maisha yangu. Nilifika mpaka kwenye kiringe, nilimkuta mzee huyo tayari kesha keti kwenye kiti chake. Nilishtuka sana kwa sababu nilimwacha nje na ni vipi nimkute ndani na sijamuona alipopita mpaka kufika hapo. Du, yalikuwa ni mauzauza, ila sikuwa na sababu ya kuwa na maswali mengi kwa maana alishaniambia nipo sehemu salama, nami alinikaribisha na kuniambia, keti chini mjukuu wangu, kisha tuanze kazi iliyotuleta hapa. Da, nilijisemea moyoni mwangu, ama kweli leo nimepatikana. Kazi ilianza. Kilichukuliwa kile chungu nilichokiona kwa mara ya kwanza na kikawekwa katikati ya miguu yangu, kisha uliwashwa moto. Ulifuka moshi mzito ndani ya kiringe, kisha sauti mbalimbali za ajabu zikaanza kusikika zikizungumza kwa kunong'ona. Msikilizaji, niliogopa sana na hisi kama ungelikuwa karibu ungetimua mbio zisizo za kawaida, ila mimi kwa hofu nilihisi kubanwa na haja kubwa iliyoambatana na haja ndogo. Hali ile ilidumu zaidi ya dakika 25 hivi, na baada ya dakika hizo kupita hali ilikuwa shwari. Kisha mzee yule akaanza kwa kusema, mjukuu wangu, nataka nikupe njia sasa ambazo zitakusaidia kwenye maisha yako kupata pesa, kumiliki mali na kila kitu unachokitamani kumiliki kwenye maisha yako. Alizungumza mzee huyo huku mimi nikiwa namsikiliza kwa umakini mkubwa, nikihitaji kupewa njia au mikakati ambayo nitaweza kuitumia ili kuondokana na janga la umaskini katika maisha yangu. Aliendelea kuzungumza kwa kusema, kuna njia kuu mbili mjukuu wangu, ambazo kama utaweza kuzifuata basi utakuwa tajiri mkubwa na utaheshimika sana kwenye jamii yako inayokuzunguka. Je, upo tayari kuzifuata njia hizo? Aliniuliza mzee huyo. Da, lilikuwa ni swali gumu sana kwangu na sikujua ningeweza vipi kutoa jawabu la swali hilo. Na nikiangalia ni kweli nina shida na pesa na njia hizo bado sijazifahamu. Msikilizaji, nilikaa zaidi ya dakika 10 hivi huku nikiwaza jibu la kutoa kati ya ndio au hapana. Mzee huyo akuchoka, aliendelea kwa kusema, mjukuu wangu, najua unahitaji pesa na wote unaowaona huko mtaani usifikiri pesa zao zilikuja kuja tu. Hapana, walipambana na kupita kwenye hatua kama ulizopitia wewe, na mwisho wa siku waliamua kuchagua njia mbili kati ya hizi ninazotaka kukupa. Je, upo tayari? Aliuliza swali hilo kwa mara ya pili tena. Kiukweli nilipata kigugumizi cha haraka kwa sababu sikuwa najua ni kitu gani cha kufanya. Nilipata mtihani mkubwa sana. Nilijikuta nikitoa jibu pasipo kufikiria. Ndiyo mzee, nipo tayari. Alicheka sana mzee huyo zaidi ya mara tatu kwa sauti ambayo ilinitisha sana. Kisha akasema, vizuri mjukuu wangu, sasa umekuwa tajiri. Nimekuwa tajiri na huku sijajua hizo njia ninazotaka kupewa? Nilimuuliza mzee huyo, akaniambia, umekuwa tajiri kwa sababu umeamua kuwa na roho ngumu na yenye ujasiri. Du, mzee alinichanganya zaidi kwa maneno yake, maana sikuwa nikielewa chochote kile. Akaniambia, nisikilize kwa umakini njia unazotakiwa kufuata. Njia ya kwanza ni kulala na nyoka, na njia ya pili kulala ndani ya makaburi siku 7. Ukifaulu moja ya mazoezi haya mawili, ondoka nyumbani upesi na kuelekea kwa mzee yule kikongwe. Kama kawaida, nilifika mbele ya mti. Safari hii sikumkuta pale, bali nilikuta kiti chake tu. Nilijiongeza kuelekea kiringeni. Nilipofika nilimkuta akiendelea na shughuli zake. Nilimsubiri nje kwa muda wa dakika kadhaa, kisha alinikaribisha niingie ndani. Nilifanya hivyo. Alifurahi aliponiona. Aliniambia neno moja, wewe ni shujaa, na neno lile lilinitia nguvu na kunifanya nisahau kwa muda kuwa mitihani inayoenda kukutana nayo ingekuwa ni miepesi. Lakini haikuwa hivyo, ni kama akili zangu zilikuwa zikinidanganya. Niliitika, na mzee wangu, nashukuru, mimi nimeamua kuwa na maamuzi magumu tu, na hivyo nahitaji kujua njia hizo mbili kati ya nyoka na njia ya kulala makaburini zinakuwaje. Mzee alijibu, safi mjukuu wangu, sasa nahitaji utege sikio lako kwa umakini. Alianza na kufafanua njia ya utajiri wa nyoka kwa kusema, nyoka huyu ni jini wa kike. Pindi utakapoweza kukidhi vigezo, basi utakuwa ukiishi naye na kufanya naye mapenzi kila siku ya Jumatano na Alhamis. Alishtuka kwa kusema, nifanye mapenzi na nyoka? Hapana, mimi siwezi. Alicheka sana kwa sauti ya muungurumo akasema, kijana tulia. Alizungumza mzee yule, bado hujasikiliza kila kitu, inakubidi kulike, kushare na kucomment. Hii ni TAMUUSTORY.